Unaenda kutoka hivi unasema "Kai, ndo ule mama nani," unasema kiki turudi.
Eh.
Ah, ashaniona, ashaniona. Eh, bro, unaona umerudi. Anasema
Ati kwanza wanasema na
Na umenona.
na umechange.
umenona na unakaa smart. Ati unakaa smart.
No,
Mi mpaka nilikuwa napewa manze, napewa mpaka dem manze, naambiwa unajua nani ana bado wako.
Hajaolewa.
Na unajua venye alikuwa, si mnajua mkiwa watoto venye mlikuwa mnapendana.
Watu wanasawigi sana.
Kuna
Ukifika hapa umeshika tu dola, umenunua gari, umechukua sijui iPhone.
Walai.
Sasa unaona maisha ni hivyo.
Ushaanza kuona watu wengine ni washenzi sana.
Unaona sasa watu wengine wanaona ati sasa tembea mtaa.
Hawafai.
Niliekea mchele. So dem akatoka table ingine. Table tu huko mbali, akakuja na shot glass. Akakuja kwangu. So si akakuja akaniambia je, mambo handsome. Kwanza kitu hivyo nasema
Washa spot. Wenye alikuwa asha spot meeting ndio ile.
Si ndio?
Ule huyu hajui
Si ndio?
Nani
tauni.
Sasa nasema aje?
analipa?
Ule huyu hajui tauni.
Anasema alafu unajua mpaka unasema mimi.
Ni ule.
Ni mimi kweli?
Unafanya mimi? Mambo. Unasema kumbe huko ndo mnani underrated huku, kumbe hapa mimi niko on.
Mnanidanganya. Mimi ndo kusema.
Wewe ndio price.
5 6 7 8. Woza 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 woza.
Woza woza. Yaani ulikuwa una rehearse hiyo kitu utuambie hapa saa hii.
Yes, saya.
5 6 7 8.
Yes, yes, yes. Sasa ni nini?
Inakuwaje? Sina numbers.
Walai.
5 6 7 8.
Mambo ni yako, wewe ndio unatuambia.
Tourists
Tourist ndio hawa?
wamerudi.
Hapana jamani, usiseme hivyo.
Manze.
Mlikuwa mmeenda?
Si inaitwa giving back to the body. Unajua hii mwili pia
Giving back to the body. Ulikuwa unaambia mwili pole.
kuiambia pole.
Sengine ni poa.
Na mimi nitaiambia lini mwili yangu pole?
Iambie jameni. It deserves it.
So unaiambia kila siku.
Body deserves it.
Aje. Aje. Kwani wewe uko unaniambia hivi?
Lakini wewe leo umetembea?
Wapi?
Usi ni
Umetembea sana huku mzee.
Huko Australia.
Umetembea.
Ah, labda tu ukiona nimeenda maybe safari moja unaona nimetembea.
Ah, wewe unatembea?
Si ya safari.
kila kona.
Yanatembea.
Si ya safari.
Ai.
Safari pia si hatujakataa, lakini we kutembea nawe unatembea.
Hey. Wewe ni mtalii.
Eh, jamani.
Mtalii wa huko.
Sasa unaona sisi tukipata hiyo chance acha tu.
Unajua nimeoa jamani.
Tunaitumia.
Unajua nimeoa jamani.
Sasa unaona wewe umeoa. Sasa unaona sisi tulikuwa tumeenda kutafuta mbavu.
Umeoa wapi?
Nimeoa mimi.
Wapi?
Wewe si uliniletea kitu.
Oh, nakumbuka jamani.
Bas alafu.
Mambo ukishasema hivyo inafungwa.
Na wewe. Huyo.
Unaona vile amenyamaza?
Hiyo nayo sibishani.
Eh?
Huyu.
But safari hapa hivi umuhumu. Umetembea here and there. Is a good place to walk around,
Muhimu.
Muhimu mazee.
unajua.
Muhimu, muhimu.
Nyinyi mkaona hapana, hii safari hapa haiwezi.
Haiwezi.
Tukasema tukimbie mahali. Ilikuwa poa mazee.
Life iko aje huko by the way? Compare maisha.
Lakini in everything manze, life uko ni amazing.
Mbona mnanyamaza? Mbona mna hesitate?
Jameni.
Uko life manze ni life ni fiti sana manze.
East or west?
Home is the best.
Home is best mzee.
Lakini na do.
Na doko lazima mzee. Na pesa.
Na do. But as much as do, unajua hiyo feeling ati unaamka asubuhi like uko
Uko tu mtaa.
Manze.
tu na watu wasee wanakupenda. Unajua venye by
I swear.
Kwani uko hivi unaamkanga na watu wakupendi?
the way hiyo kitu ni asi hivyo. Huku unaamka unaenda job.
Mazee.
Umetoka job kabla hadi upate ati huyo msee mwenye anakuambia ati good morning, umepiga karibu wiki hakuoni.
Si client anakuambia good morning.
Na sasa we client, sasa we client.
Si ni mtu.
Mtaa ni different mzee.
Wewe hujui venye
Unaamshwa na kakuku here and there. Eh? Unajua kale kajogo? Ungetoka hivi nje, kuna tu vitu twa kufeed, kuna vitu twa kufanya.
Kakokokoko.
Manze.
Unajua ile mtaa, hata watoto unasikia wakicheka huko kwa barabara wametoana mbio.
Huko hakuna vitu kaa hizo.
Unajua hakuna second night, the first night tulifika usiku, second night unafika hivi mpaka unashindwa.
Ai, wanatoana wapi?
Unajua sasa ushazoea huku venye 5:35 kumenyamaza.
Maisha huko vile iko tu sijui aje.
Huko 5 ni kaa ndio asubuhi, ndio asubuhi.
Ndio activity inaanza.
Banzi.
Huko sasa ndio asubuhi, ndio unaingia Unasikia makelele huku sijui wapi. Alafu unajua hiyo tu unakaa na wase wanakupenda, mokoro wako tu ako hapo. Ana smile tu,
Kijana ako area, anasikia fiti.
as in anasikia tu manze.
He's happy you are around. Anaona hujapotea.
Bana. Lakini mtaa Kenya ni fiti sana.
Imekuwa experience fit.
Maboys wanasemaje kwa mtaani? Life inapeleka aje?
Honest view mzee, si rahisi.
Si tuko privileged manze.
Huh?
Si rahisi. Kama unajua uko huku, ukiamka jamini,
At our age.
Piga tu hiyo shughuli.
piga sali kwa sababu huyu Mungu aitwe Mungu.
Huko si mchezo.
Walai.
Si mchezo.
At our age. Hii age yenye tuko, manze tuko privileged to be deadly sana.
Ukiwa hapa si kitu ya kawaida mzee.
Unajua ni vizuri at least mnaweza compare your life.
I compare life.
Manze.
Useme mazee jo wa
Hata kama
Enyewe penye nimetoka ndio far.
na vile ulikuwa umekaa hivi ukiwa mtaa. Ulikaa hivi ukajiambia na by then na kama singeweza enda majuu maisha yangu ingeweza kuwa iko aje?
Si ndio?
Ushajiuliza vitu kaa hizo?
Yeah.
Actually mi nilijiuliza. Unajua alafu sasa unajicompare, like unajicompare na wase wenye ulikuwa una look up to.
Ukajijibu nini?
Unajua kuna wale wase walikuwa wamemaliza high school, wako mbele yako, wana make at least 1 2 3 moves here and there. As in wayuko well off, but like wako sawa.
Uko sawa.
So like wanafukuza ka kitu, kuna shughuli ameenda hivi, amepata kazi fiti, unaget, amepata tu connection.
Wanafukuza kakitu. Kuna shughuli tu wanataka kufanya.
Nilikuwa nakaa hivi unajicompare na huyo msee, manzi unasema manzi hadi yeye mwenyewe manzi anakuambia, wewe manzi hii ni chance yenye usiwahi manzi let go.
We.
Usiwahi chezea.
Usiwahi chezea.
So you take for granted mazee. So cheza na hii chance ni privilege.
For real, like hii chance hii ni privilege.
Kukua hapa ni privilege.
Ni God.
Na ni God walai.
Ni God, ni God, ni God.
Ni God.
Sasa Manu aliona zake zimembamba akasema hata hakuji hiyo siku.
Sababu
Akasema tu mimi wacha tu mniongezee an extra 2 weeks.
Asi.
mambo ilifanyika.
Let me just finish whatever I'm doing.
Ni mambo inafanyika, unasikia.
Ulikuwa unafikiria wiki 2 haitaisha. The problem is bado tu ilisha tu.
Lakini walai
Alirudi.
time inaenda mbio man. Fuck. Hadi unastuka walai.
Unajua by the way nilikuwa nakaa huko hivi.
Time inaenda mbio sana.
Kidogo kidogo hivi naona ndio ehe tumeruka mwaka. Ehe. Kidogo kidogo najiambia wa holiday ya kina Ibrahim imeisha hivyo. Like literally imeisha tu hivyo. Ndio hiyo imeisha.
Hey,
Unajua?
Manze.
mi nilikuwa nasikia kulia.
Sasa nakaa hivi najieka situation yenu naona sasa wanateseka.
Wah!
Hata heri sasa sisi
Mi hadi ilifika
Eri walai.
bana.
mahali nilikuwa nikienda airport, mi hadi sikuwa nataka hadi watu wanipeleke. Juu sasa watu watanipeleka, twende hapo nje, waanze kunipea pea advice, waanze kuniambia venye watanimiss, nianze kusikia vibaya zingine.
Yeah, mi nilisikia ufala.
Ni kama high school, ni kama amekurudisha boarding.
Nikawa
Wacha, lakini
Ni kama unafungua shule.
ananirudisha boarding.
honestly feeling ya kurudi
Sasa mi niliwaambia tufungie maneno hapa, mi twende na mokoro.
Ni kama unarudi chuo.
high school. Feeling ya huku ni ya kurudi high school. Ni venye tu unaenda tu na kasimu nini.
Walai. Walai.
Lakini hauna uniform, ni kaa kurudi chuo.
Lakini ni kama tu unarudi chuo tu. Ni kama unarudi chuo.
Alafu sasa ya huku iko na, unajua ya high school ni ile yenye ushazoea.
I swear.
Ya hapa iko na ka sharp pain. Unasikia
Juu unajua it will take time. Unajua high school ulikuwa unajua, unajua high school ulikuwa unajua ukishaingia pale utasema tutoe weekends, tutoe
itaenda ndio urudi tena hivyo. Tuto weekend, siku za funky,
Tuko na wiki 3 peke
funky, tutoe nini,
siku za nyama.
yake. Tuko na wiki 3
mnabaki na wiki
Nyinyi
peke
3 peke yake.
mlikuwa mnahesabu siku za nyama.
Huko sasa saizi utafanya nini bro? Hakuna kwa sababu vitu kama hizo.
Jo.
Siku ni siku, mwezi ni mwezi,
Mwezi ni mwezi.
Feeling ni mbaya.
month ni month, iko tu hivyo. Yaani
Ni hivyo like unajua like hadi kama ni kuwork hard itakuwa in the next 6-7 months. As in hiyo ni yenye umejiwekea, utarudi mtaa in that period.
Maji.
na hata unajua si guarantee that utarudi mtaa in that one year.
Na hadi si guaranteed.
Like unasema tu mambo ikienda fiti naweza
Si guarantee.
Wacha nijikaze.
enda home.
Maze.
Ay.
Lakini mi kenye niliona maze, ukiwa huku unafaa tu ukae maisha yako because huwezi jua tu venye kesho itakuwa. Vile mtaa.
Ufurahie tu maisha.
Yani unaishi maisha, usikae tu tena hii mtaa. Kazi ni kazi tu peke yake. Unafaa umake a life ukiwa huku. Kumake a life ni aje? Una create vitu za kufanya kama venye si tunagaball, tuko na hii podcast. Unakuwa na vitu unadu. Otherwise stress itakumaliza.
Sasa umeona the difference sasa. Like sasa umeona sasa kuna like yani ni kama tu usiku na mchana ama wanasemanga nini?
Nimeona difference. There's a very big difference. I swear to God, unajua huku tu uko na routine.
Uko na routine ya Monday to Sunday, uko na certain routine.
Ndio nakwambia tu huku ni kama chuo.
Monday to Monday.
Mi wana huku hivi kama shule, I
Monday ni Monday.
Ni chuo.
swear. Kwa sababu mi najuanga, unaona kama on Monday na kama leo, unajua tu mchana probably Brayo, Manu, mimi tuko job.
It is high time. Imagine.
Usiku kama saizi hii magedha tukuja tupige hii podcast na tumeenda kulala.
Mpaka unajua. Ni hivyo.
Kesho najua unaamkia wera.
Una imagine.
Bana.
Na probably jioni pia unaweza kuwa uko hiyo wera.
Unaweza kuwa uko wera.
Yaani then before tuonane na probably ni mpaka Wednesday tupige zoezi.
Ni mpaka Wednesday tukipatana zoezi.
Na si guarantee tena.
Na si guaranteed.
Na si guaranteed.
Juu tena nayo hadi wewe uko na
Tena kutoka Wednesday sijui ni mpaka Saturday tukiona game.
Ni mpaka Saturday ama Sunday. Yaani hiyo ni maisha gani hiyo?
Na kama ni
Na
lakini
mbaya.
kwa hiyo na sisi na, okay, saa hizo si ati unapatana na watu wengine like iko hivyo tu kwa kila mtu. Maybe upatane na wase wenye mnaishi na wao the same house, but kuwe kupatana nao mabeshte wenye au mabeshte zako tu kama mtaa vile unajua mtaa unaweza kaa na beshte yako almost the whole day hata.
Maze.
Unaweza amka asubuhi, maybe muende FIFA, amurudi, ukae uchili kejani, usituke mmeenda ground like
as in
Usikie
unaona hadi mtaa kuna hiyo liveliness, unaona?
ili kuna hiyo.
Alafu as in unaona kama beshte yako, as in ni beshte yako, yeah, as in angalii do, angalia ati place yenye uko, like yetu ni beshte yako tu genuine, like wewe ulikuwa beshte yangu kutoka utotoni man, ni hakuna kitu ina change. As in kuna hiyo tu kuna hiyo tu sense of belonging manze.
Na ganja ama bila.
Huku hakunaga sense of belonging manze. Huku ni tena unadhania msee ati ni beshte yako, umemweka hapo unasema ati huyu ni Morio. Morio anakugeuka juu ya denge, unashindwa wewe sasa wewe surely.
Wasichana.
Lakini unajua wasichana man wa.
Mtu ati anakugeuka ati sijui ati juu ya hii pesa tunapata. As in unaona hiyo uarifu. Manze ni kitu ingine. Msee mpaka anakuja tu asubuhi kwenyu.
Unajua nilikuwa naangalia yes, hiyo matime mkiwa huko hivyo nilikuwa tunaangalia snaps zenu pale IG, naona wenyewe vijana wanafurahia maisha. It's been long seeing these happy faces.
Unajua mimi tulikuwa tunaenda hivi game ile tough.
Walai.
Hadi unasikia poa.
Unasikia tu fiti hadi una as in una hadi uoga sijui utafanya sijui nini.
Yaani ilikuwa tu poa ma.
Unajua hadi hapa nikipata tu shida yoyote, hawa watu wote watanisaidia hadi kama wanijui, unaona? Msee hadi kama akujui anakuwelcome na unakuwa tu beshte yao.
As in life. Sitasema ati life si ati wachukui serious, lakini life haiko serious hivyo.
Manzi.
Huko life iko serious sana.
Si.
Hai, huko life iko too serious man.
Huku
Iko too scripted.
Na unajua huwezi jua kesho unaweza kosa kuamka.
iko tu scripted. Walai. Iko tu scripted.
By the way, watu wanafaa normalize. Mimi kuna kitu nilijua. Yaani fanya vitu mazee. Usikue tu, usikue fala, yani furahi, jibambe.
Furahia maisha in short. Jibambe yani.
Furahia tu maisha walai.
Mimi sijaambi mtu uende ukunywe pombe ufanye nini, lakini we jibambe.
Venye unajibamba we jibambe man.
We jibambe tu kwa sababu usikae ni kama yeye, usikae hivyo.
Usiji exclude sana. But acha mimi naonanga kwa hii maisha ndio pia ujibambe lazima kukuwe na wasee. Huwezi
Ni kweli.
Unaona hii mtaa kitu yenye inafanyaga like hiyo kitu ni because hakuna hiyo, unaona hiyo togetherness.
jibamba peke yako. Ni juu hakuna hiyo,
Hakuna hiyo togetherness.
hakuna
Hakuna hiyo togetherness. Unaweza pata sahii uko na msee mwenye unaamini unasema huyu ni njorea wangu be deadly. Alafu ukisikia stories zenye anasema huko hivyo nje, mpaka huko kwenda huko sasa, huyu nani?
huko nje. Huu nani huyu? Huu nani huyu?
Kwenda huko man. Hadi sasa wewe alikuwa kuna ka routine fulani mlikuwa mmezoea, unakata juu sasa unasema sasa kama ni hivyo hakuna umuhimu.
Bana yenyewe unajua.
Mi sijui Kenya ni mbona, but manze Kenya njoria ni njoria man.
Sasa vile mlifika hivi mtaa, shughuli ya kwanza ni nini? Juu mimi hata nakaa hivi najiuliza sasa.
Chakula walai.
Juu unajua sasa obviously ushaambia Mamorio unatokea, Mokoro wanajua unakam, marelatives wenu pia wanajua mnakam.
Maze.
Sasa gani ndio inaanza like unajua kila mtu kwanza ako na hiyo, kuna hiyo moment wanataka tu kukuona, unajua pia wewe unataka tu kuwaona.
Kachai. Maze, kuna ka excitement fulani.
Mi nilikuwa na hiyo excitement ilini hit nikiwa airport. Venye tu nilitoka hivi airport, sasa nikaanza kufikiria manze,
Maze.
Sasa umekujua na wasee.
kuna smocha,
Ukiwa unajua tukiwa pale ndani,
Sasa ulikuwa umekujua na wasee.
kuna kamayai.
tukiwa pale ndani unasikia, unajua wewe huwezi ona nje, lakini hao wanaona ndani.
Unasikia tu
Washa kuona.
Unaona simu inalia unasikia.
Bro, tunakuona, unatuona? Unasema guys, mimi siwaoni.
Si ndio?
Ai, mpaka unasikia walai, hao sasa wanatuweka. Unajua sisi bag zetu zilipotea.
Manze.
Nakumbuka.
Sisi tuko pale tunatafuta tafuta tunasema, hao watu wanatuweka hizo bag ni za nini?
Hadi unasikia kama unaweza acha hiyo bag hapo uende.
Hao sasa bana, sio tusaidie teke teke, sisi tunataka
Kwenda.
Kutoka tu.
Jua anasema guy tumeona. Mkopo.
Amuoni, hawaoni mkitoka.
Sasa sisi tuwaone, sasa guy hao sasa wametuona. Kumbe ni mbogi hivi.
Unashinda utatoka saa ngapi?
Mazee.
Utoke tu kwanza uone tu wasee tu.
Waone mazee.
As in, alafu msee mwenye anakuambia unasikia, usikia hadi mimi nimekam.
Ay, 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 nakwambia.
Ulikuwa ndani ya sitakam nimekam. Unasema hadi wewe, uko nako tu ka excitement manze.
Ade. Ka excitement.
But
Ukijua hiyo siku ingine uamkie mboka.
Sasa hizo mmetoka hivi airport. Obviously sasa kuna wase kadhaa wamekaa pale. Obviously mother ako pale, mzee ako pale. Na kila mtu anataka kuku nini. Huo mtu wa kwanza mwenye ulimhug wa kwanza ilikuwa nani?
Ai, ni mokoro mzee. Hey mama mzee.
Mi mokoro wangu hakukam, anti yangu.
Mokoro wake ako lakini. Hey, mama. Kwanza ni yeye tu atakuja hapo, hata si ati ni nini.
Oh, lazima tu hiyo siku tu kama alikuwa
Alafu
Mzee si ako pale amekaza, amekaza,
amekaza,
hapana tu.
amekaza.
amekumiss lakini
Hata hizo tu labda ataka kwa simu yake, unajua.
Ati asikii. Hata saa hiyo saa hiyo ndo anaangalia angalia airport inakaa aje.
Ona? Unasikia? Usikie hizo tu ako hapo. Nimeenda tu kuchukua kijana.
Saa hiyo
alafu wanafanyaga hivi. Haya, kumbe waliongeza hii pavement ya hapa.
na ni kama na unasikia venye huku kuna baridi. Wewe kama ungevaa sweta ungehangaika. Sasa hiyo anajua kijana ako pale.
Sasa mokoro anakuja hadi analia man.
Mokoro bana, mimi mokoro wangu alikaa hivi. Wale alitoa machozi mpaka nikastuka nikasema kai, kwani mimi sijamiss? Ama ni nini? I swear una hadi unasikia hadi unashindwa kwani mimi sijamiss.
Mkoro alilia.
Kuna unaona na ni genuine.
Mpaka una feel ako ka guilt fulani. Hadi una feel ako ka guilt fulani ka mbona hadi mimi si
I swear ilikuwa unaona hadi unaona ni genuine mpaka mimi nashindwa nafaa kulia.
Hiyo kitu inakufanyanga, hiyo kitu inakufanyanga unasikia kauchungu fulani.
Nilikuwa nasikia kama nitalia.
Naona
Unasikia ni kama inataka
Sasa unajua
unasikia sharpness kwa
kutoka, unajua?
mpaka inafanya ya kuhug, huwezi harakisha.
naona kwa moyo. Ai, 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 ai. Walai.
Lazima ukae hapo kidogo mpaka yeye mwenyewe aone ameachilia ndio utoke.
Politely tu. Ndio.
Huwezi enda tu kama umetoka, unajua. Isikae ni kama huja miss. Si ati huja miss, lakini unajua wewe ni boy utaonyeshaje? Lakini kama dem wataonyesha.
Mademu wanarukiana hapo, wanahagiana.
Wanarukiana hapo karibu hata bana, lakini sisi bana macho ngumu.
But sasa
Na mzee hata anakaa ni kama mlikuwa naye jana.
Umeka bana.
alafu hadi unasali
Bali ni aje?
Uko mzima?
Kwa mzima?
Naona uko mzima.
Naona uko sawa. Umeingia? Ni hivyo. Aya, sawa sawa.
Na ni hivyo, na ni hivyo, imagine.
Hiyo story hivi.
Na ni hivyo.
Maze.
Lakini sasa tu mkoro ako tu engaging. Anataka tu kukuuliza,
Mokoro hata hataki sasa hata muachane hapo. Ni hivyo, ni wewe na yeye. Yaani ni feeling nyingine walai.
By the way, wakoro wanzee wanafaa tu wabarikiwe.
Mi nangoja ku experience hiyo. Unajua bado sija experience. Hey, nangoja sana ni experience hata mimi. Nitakuja niwapee story.
Wacha sasa nikuambie, unaona tu ukiambiwa umeland tu hivi Kenya, as in, unasikia tu ndege ndio hii imeshuka.
Hautaamini.
Hadi hewa ni kaa ina change walai.
Acha nikwambie kuna
Kila kitu inabadilika.
Walai hadi kaa hewa.
feeling. Iko na feeling yake hiyo na siwezi danganya.
Majuu ni majuu, Kenya ni
Walai hadi hewa ina change.
Hadi wasichana wafiki hapo. Haki ya Mungu. Sidhani kuna msichana anafika hapo.
Walai. Walai.
Kuna feeling walai. Haki ya Mungu.
Alafu sasa umelala, unasikia umelala, unasikia mamako, unasikia mamako
Mlifika saa ngapi? Mlifika saa ngapi?
Saa 6 ama saa 4
Mchana?
saa 6 usiku.
usiku.
Ah, shida mlifika usiku. Lakini sasa tu wako hapo nje wanakungoja. Imagine saa 6.
Imagine.
Mkoro wako hapo nje saa 6.
Na hiyo baridi yote.
Sasa saa 6 na Kenya saa 6 ni kama bado ni mchana, bado unapatana na watu wamejaa tu kwa
Saa 6 kienda
Bana. Huku
barabara mpaka
mnaingia
bana.
unashindwa kwani mnalala saa ngapi?
mtaani mazee.
Ukakaa hivyo ukakumbuka huku hivi bana calls inafungwa 5.
Kama una ni spad shade.
Kama
Kama ula ni kasba, ufala.
Alafu sasa unalala, alafu sasa si unajua ile yenye umelala, alafu room yako iko somewhere, alafu unasikia watoto wako na excitement juu saa walikuwa wamelala, wanataka sasa kukuona.
Ati unasikia nani amekuja?
Nani, wacha amekam, amekam.
Nani amekam?
Alafu unasikia mama yako amesema hapana, wachana naye alale lale, ake amechoka.
Imagine, imagine.
Ama watoto wanakuiwa wakali.
Wacha alale lale akia msimwamshe.
Rudini mlale, kesho mtamuona.
Nione mtu huko.
Msimwamshe.
Mnamsumbua.
Nione mtu kwa hiyo room.
Sasa wewe ni president pale, hutaki hata wakuguze bana.
Hey!
Mpaka unasema, hey, jamani.
Na ni nini?
Yaani hiyo ndio ile siku yenye unajua hiyo ndio ile siku unajua pale mtaa kuna na ile kiti yenye mzee wako ni yeye most of the time ni yeye amekalia.
Oh my God.
Tu assume maybe juu umekaa sana maybe umesahau. Ukajipata yaani hata siku mzee hata hana wasiwasi.
Ana wasiwasi.
Aizi
Anaenda tu anakaa huko tu
atakaa mbali.
Anajiweka mahali.
Atajiweka mahali ingine, haizi kuamsha.
Alafu acha nikwambie. Wallahi naona hii mtaa inakupea tu self respect fulani manze. As in out of nowhere, like as much
Out of nowhere tu.
Wanakuheshimu.
as utatry ukae normal, like uwezi, Mungu moja uwezi, like ukienda hadi wewe, like life itakuwa imechange. Mi hadi sasa nilikuwa najaribu sasa niamke Nifanye ile routine yenye mamangu unajua alikuwa Uko na ka routine.
Ile ulikuwa umezoea. Kabla uje kuja huku.
Unasikia mama yako amesema aki hapana, imagine utachoka.
Ai, ai, ai.
Doze. Lala tu utaamka mpaka unasema hapana mam.
Nitafanya, nitafanya.
Sasa hakuna, alafu sasa unajua uko na mandugu zako wengine wanakuona.
Wewe ni lini umekunywa chai siku ya mwisho? Chai. Chai imepikwa na kamaziwa vizuri.
By the way,
Wachana hii yetu hapa ya kuchemsha maji na kuongea.
Hii ya kuchemsha hii.
Hii si chai.
Na unaulizwa aje? Unaulizwa aje unataka my fried boiled sausage?
Ay,
Na sasa wameenda kutoa kwa kuku hapo nje. Kwa kuku hapo.
Ai, hapo, hapo.
Kwa kuku.
Hapo.
Si ati oh sijui nini nini.
Hiyo hata sasa unaitwa Brian kuja, iko jogoo hapa.
Kuja.
Hii tulikuwa tumekuwekea. Unaiona kijogoo unasema hii.
Tunakungojea.
Na kana iko hapo slash ukiona man.
Sasa hii tunataka hii tunachinja, hii ni
Ukiona.
Hii ni yako hii sasa.
yako. Hii ilikuwa mpaka unasema yenyewe mzee.
Yaani wamekuwa
Unajua
Kijana ameingia.
wakikungoja tu. Wamekuwa tu wakikungoja.
bana, hadi unasikia tu, unasikia mpaka unasikia tu umefurahia. Unajua inaleta tu furaha fulani. Hadi si ati mambo ati sijui ati sherehe ati sijui hiyo tu, hiyo familia tu kukaa nayo.
Ya kukaa tu na familia yako.
Wale unasikia tu umeenjoy manzi.
Mazee. Vijana wanatokea sijui wapi.
Alafu sasa hapo sasa ndio unasikia tu uko wewe ndio. Sasa unajua mi nikiwa huku nilikuwa tu unafanya fanya tu request, lakini unadhania wa take notes.
Tuko safe.
Unasema aki kwanza nimemiss mayai ya kachumbari.
Kumbe wana taking notes.
Kumbe wana take notes.
Wanatake
Wewe unafikiria uko jokes.
Na kasmoki na nini?
Wewe unafikiria uko jokes, kumbe watu wako serious.
We! Nilifika hivi. Nakwambia nimekewa nikaa buffet man hivi. Machakula different different.
Wamekuchafulia tu.
Zote zenye nilikuwa
different food.
Sasa niulize hiyo siku ya pili sasa, unajua sasa majirani wamesikia.
nasema.
Vijana wamejua wamefika.
Ay, wakisikia wanasemaga oh, umerudi.
Umerudi?
Na usisahau nini. Lazima uache kaskuku.
Sasa hiyo ndio shida man.
Sasa ulikuwa umeenda umetengeneza manotes za chwani
Hiyo ndio shida.
Sasa unaenda kutoka hivi unasema kai ndo ule.
chwani chwani kama politician.
Mama nani kai unasema kiki turudi. Ashaliona. Bro, unaona umerudi. Unasema
Ati kwanza wanasema na
Na umenona.
na umechange.
umenona na unakaa smart. Ati unakaa smart.
No,
Mimi mpaka nilikuwa napewa manze, napewa mpaka dem manze, naambiwa unajua nani ana bado wako.
Hajaolewa.
Na unajua venye alikuwa, si mnajua mkiwa watoto venye mlikuwa mnapendana.
Ai, ai, ai. Sasa mzazi
Hebu utaenda
Sasa
anakubali.
usalimie.
inarushwa kila mahali.
Mzazi sasa saizi ana support. It's the right time now.
Mzazi sasa hiyo, mazee, mzazi sasa hiyo hata ndio anasema bana we. Mtu ni lini? Unatuletea lini? Siku gani?
Kama mimi unajua sasa
Sasa ilibidi umeenda umetengeneza manotes za chwani chwani mia mia. Juu pia maboys na Joe wako pale.
sasa hiyo ndio shida.
Ay, maboys wala.
Ni kutoa tu.
Wanakuchocha tu tajiri.
Tajiri.
Na ukishaitwa hivyo, na unajua ukishaitwa hivyo inatokanga tu peke.
Tajiri wetu ako on huyu. Ukishaitwa hivyo, au ako on huyu.
Bora iko inatokanga tu peke yake.
Tajiri wetu ako on huyu.
But unajua hadi kuna mabeshte wenye hadi ufeel hadi vibaya, hadi ukispend kwao.
Wapi jo? Ukispend kwao.
Hata uoni unastukia tu umetoa.
Hadi hadi uski like ni burden, uski ni kama anakutumia, uski kama unasema na sasa
Unajua?
Mimi na maboys tulijibamba.
wananibeba ufala. Like
Tulijibamba.
Sa ona minimum msee anafaa ende na kama ganji ya how much hivi.
unasema sawa mtaka aje hivyo.
Mzee. Ile mtaa.
Kama uko na familia kubwa usiende na pesa kidogo man.
Ndio nasema minimums.
Wewe usiende tu na pesa kidogo.
Hakuna max, hakuna minimum.
Tuache kusema wewe huko hakuna mchezo.
Huko hakuna mchezo.
Hakuna mchezo.
Haki ya Mungu.
Hakuna. Kwanza ukienda festive season, kila mtu wako.
Kwanza hiyo peak season hiyo, kila kitu iko juu.
Kila mtu wako. Sasa kila mtu
Hadi huko ona vitu ziko juu.
Kila kitu iko juu.
Enyewe mambo ilikuwa mbaya.
Lakini kila kitu iko juu.
Hapana we. Unajua mimi nikitoka Kenya nilikuwa nafanya shopping ya 12,000, 10,000 na nashindwa kubeba, na bebeo na unajua ile trolley zile zenye za kusukuma hivi, zile zenye unalipa 10 bob.
Sasa huwezi.
Sasa 12,000 bado bana. Hadi heri sasa uende upe mtu pesa tu kama
Sasa honestly hata dhao ukipea mtu ni kama
Umpatie tu do, usimfanyie shopping.
heri tu mfanyie juu utamfanyia shopping
usipee mtu dhao hata.
Ataona ni kidogo.
Unaona hadi dhao?
ya 5K.
Dhao hakuna kitu.
5K inabeba hivi.
Dhao hakuna kazi.
Ule mtoto mdogo anabeba.
Nabeba hivi hadi ati unataka karatasi ya nini? Sukari moja, unga mbili na mafuta ile imejaa.
13. Sijui 14.
So heri umpatie tu do.
Heri do. Mimi si nilisema acha nifanyie ati mamangu the mega shopping. We. Unalipa mpaka unashindwa kama ni wewe unalipa. Hiyo pesa yote ni mimi.
Sa mlikuwa mnacheza na cash ama? Mimi naweza imagine kutembea na mazao za Kenya kwa wingi. Hey, mimi naweza floss man.
Bosi.
Wow. Naweza tembea tu hivi na mwaga tu hapo kwanza.
Sikia vizuri.
Lakini M-Pesa siku hizi, M-Pesa hadi mat M-Pesa.
Nategemea mzee. Unafanya sasa hata ni M-Pesa sasa hii. Cash cash hakuna.
Kila kitu.
Sasa hiyo
Inaitwa liquid money ama ndo nini?
Hiyo ni liquid money.
Eh, si ndio? Liquid money ndo nini?
Liquid money ni gani? Ni hii yenye unatoka kwa mfuko?
Money ni okay, ni pesa unaweza access anytime you want.
Oh.
Sasa hiyo ndio iko kwa Ah, okay.
Hiyo si liquid.
Pesa yenye unaweza access ni yenye ukiambiwa ati toa 10,000 unafanya hivi.
Teke teke.
Shika. Alafu sasa kitu ingine yenye iko fiti huko ni food. Ah, man.
Lakini wewe ni kama ulienda tu kukula.
Ai, food huko ni very interesting.
Hata wiki 2 yenye ulijiongezea ni kama tu ilikuwa kukula.
Smocha. Ai ai ai, nilikuwa napita hapo.
By the way, unaona sekonde yangu.
Lakini wacha nikwambie kitu moja, unajua before mjenda, kuna fala alitutumia link akatuambia tununue smokies.
Walai.
Before mjenda hadi leo. Unajua hapo kwangu hapo na wananidai sana.
Muliingizwa town.
Uongo.
Mungu moja, acha surely.
Nani anatumia link?
Wanauza?
Ilikuwa inaitwa sijui burudani.
Anauza smoky.
Wacha nikusomee message.
Au ni mkora?
Hey guys, Farmer's Choice sausages available on pre-order to be picked between 14th of December to 21st of December.
Mwizi huyo.
You can place an order from the link below. Nika place order. Hey, Mungu wangu. Saizi hiyo link haifanyi. Link.
Ilikuwa ngapi mzee?
Wamejua ni siri mpaka huku.
Hey.
Ilikuwa ngapi?
Ilikuwa ngapi?
Haikuwa bei kali, but
Uko juu, uko juu.
sasa surely.
Uko juu.
Ah, lakini chakula huko mtaa. Sekonde yangu nikasema wacha nipige. Unajua tu kutembea tu kwa street tu usikie hadi upigwe na mchanga, uende upande tu mat. Sasa sekonde yangu nilifanya hiyo the whole day, nilikuwa tunafanya hizo tu activities tu wenye tunakaa ni kama unajua venye hizo tu activities ni too important. Nikaenda nikapanda mat, nikasikia venye kuko, alafu sasa unajua nilikuwa nafanyaga hiyo kazi ya mat, nikaenda nikasalimia mabeshte wangu, nikapiga raundi kadhaa. Si ati nataka hiyo do, but nataka tu kusikia hiyo ka feeling
Kaingia squad.
Kama gera pale.
imerudi. Nika smoky. Sasa kitu iliniua pale ni smoky mayai. Nilikuwa naenda nikisimama mahali nione, nivunje smoky moja, smoky na mayai moja.
Ilikuwa tu ni kila wakati.
Mimi nilikuwa napiga masmocha.
Nachapa.
Wa, smocha.
Na zina slap.
Na kebab.
Alafu sasa kuna
Nipatie ile kubwa ile. Eka kila kitu.
Eka kila kitu.
Chafua kila kitu.
Na stoki hapo na kulia hapo.
Unakulaga pilipili.
Nikisikia naenda kufanya hapana wewe kata ingine.
Unakulaga pilipili, eka kila kitu.
Ni 60 bob. Haki ya Mungu. Haki gigi.
Nani?
Hakuna vitu kama hizo huku.
Tamu.
Mi haki ya Mungu siwauze hata hizo kebab.
Walai. By the way, kebab zina slap.
Si mtu aunde. Inaundwa aje hiyo kitu?
Siingie YouTube.
Haki ya Mungu mimi hata.
Ama niwatengenezee video.
Lakini hizo smoky za huku ni za ujinga.
Smoky za huku ni za udu.
Fuck.
Mimi hata sikulangi by the way.
But unaona hadi sausage ya huko. No, acha na smoky sausage.
Mtaa is the best mzee.
Kitu nakwambia inakufanya hivi, inatandika, ina
Lakini mimi sijui ni nini.
So mlikuwa mnasikiaje kutembea in the streets?
slap.
Unajua streets za huku hivi hakunanga wasee. Huko hivyo mnamstukia mmebrush, watu ni wengi, kuna hiyo simu inaweza enda, unajua.
Unajua hadi yako kauoga ka acha niweke simu. Unajua unaficha simu hapa hivi.
Na ni maajabu hamkutokwa bana.
Mimi kusema ukweli mimi sikuwa na beba yangu.
Ndio maana hamkutokwa.
Hey, we hapana. We ile mtaa? Hapana.
Ile usikii man,
Wange kuspot from afar.
Mimi hata sikuwa.
Ule ameland, unaona?
usikii niliekewa mchele man.
Eh?
Walai niliekewa mchele. Walai mchele ni deadly, fuck.
Kwani kuliendaje? Kwani
Hawa si ni wakora.
wewe umeenda kutafuta mashoga huko ni?
Ah ah.
Ah, ndio uwekewe mchele Brayo, si kwani ndio ufike hapo?
Sisikie. Sisikie. Sote sasa si story ni yangu.
Tupatie story.
Si story ni yangu.
Story ni yako, story ni yako.
Okay, tupatie story.
Si niko kwa table. So ni klabu. Sasa klabu za huko ni as in, unajua unaweza itisha tu mzinga anytime.
Kwanza unajua uko wapi? Uko wapi? Uko Nairobi? Uko wapi?
Si nilikuwa kwa kina Kamaki.
Achia hapo. Continue.
Sasa nimeenda hapo nimeitisha. Tulikuwa na maboys kadhaa walikuwa wamekuja. Sasa nimeitisha mzinga na tubia. So unajua sasa dem, hiyo dem manze, but honestly hadi kaa aliniwekea mchele, huyo dem alikuwa on. Wah!
So ni dem mmepatana huko tu.
Dem tulipatana hapo. But unajua hivyo ndo ilikuwa like unaongea na waiter, mnasema aje, mnachukua meza ya 6 people, mnaingia mkiwa 3 people.
Lakini
Mnaambia aje waiter, we waiter, unganisha hii meza. Mademu akikuja huko akiwa solo, Kenya wataitisha, ukuje tu join, tukue Tukue wote. Like hivyo ndo mnajuana. Like can imagine club si ati unaenda na mse unajua, unaenda hiyo ndo inabamba. Sasa unaenda kama mse mjuani, mnapatana. So dem akatoka table ingine. Table tu huko mbali, akakuja na shot glass. Akakuja kwangu. So si akakuja akaniambia je, mambo handsome. Kwanza kitu hivyo nasema
Washa spot. Wenye alikuwa asha spot weekend ndio ile.
Si ndio?
Ule huyu hajui tauni.
Si ndio?
Nani analipa?
Sasa nasema aje?
Ule huyu hajui tauni.
Anasema alafu unajua mpaka unasema mimi.
Ni ule.
Ni mimi kweli.
Unafanya mimi mambo. Unasema kumbe huko ndo mnani underrated huku, kumbe hapa mimi niko on.
Mnanidanganya. Mimi ndo kusema.
Wewe ndio price.
Akakuja na shot glass akaniambia je, suni nisaidie shot. Nikasema shot tu. Si nikampea. So venye nimempea akanifanyia hivi kwa mdomo. So like ananiekea hivi kwa mdomo. So mimi nikadhania oh, anataka nichape shot, alafu ya achape shot. Alafu akafanyia je mademu alikuwa nao? Kamini.
Nimeshapata mjinga.
Nimepata wa kudanganya.
So au mademu wakakuja wakajoin hapo.
Eh.
So venye walijoin wakaanza kupiga walikuwa dina mzinga yao, wakaanza kupiga sherehe yao.
Mm. Mm. Mm.
So si au maboys wangu wakajoin.
Mm.
So si mimi nimebaki na udema hapa.
Mm.
So si tumekaa hapa.
Sasa hizo usha identify umesema ni hii.
Nimesema sasa ni hii.
Mm.
Mimi nimemark.
Ni hii. Naanguka hapa ndani.
Hadi kama ni 3 years I go back to the drawing board, come back and conquer.
Mhm.
Nikasema ni hapa.
Mm.
So sikuwa nimemwekea bado. Sasa si nimemwekea bado sijakunywa. Sasa ndio ani convince, akaita wa madem. Sasa madem akakuja hapo akaanza kupiga sherehe nini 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 nini.
Mm. Mm.
Akanifanyia ai, unaogopa shot, unaogopa shot, shika shot. So like ananiforcia kwa mdomo. So si mimi nikachapa.
Mm.
Kuchapa, ya akarudisha, akaeka yake, akachapa. Sasa si mimi nishakunywa kamuchele.
Ai. Yaani alikuwa
Ashaeka majamaa.
Sasa immediately alikuja ikiwa.
ashaeka. Eh.
So unajua ameishika hivi.
Oh. Eh.
Sasa nikamwekea shot ikiwa kwa mkono yake. Sasa alafu unajua klabu ni giza, inakuja na zile lights tu za once once. Sasa sikuwa na hiyo akili ya
So ngoja. Kwa hii glass yake ilikuwa ndani tayari.
iko ndani already.
Oh, eh.
So
Sasa alikuja tu akaongezea yako.
So wewe tu ulijiekea. Yaani wewe ulijiekea dozi yako.
sasa mimi nilijiwekea dose na yeye akajiwekea.
Mhm.
So unajua sasa nishachapa.
Mm. So yake wewe ndio ushakunywa dawa.
Sasa nishakunywa dawa.
Eh.
So kitu hadi ilitusaidia ni juu nilikaa hapo kiasi.
Mm.
So yeye akachapa shot na akachapa ingine.
Mm. Mm.
Hey, sasa mimi nasikia hey, kichwa yangu hapana. Hey, kuna venye imeanza kuwa mzito.
Umeanza kwa
Alafu akaniambia umedrive? Nikamwambia azizizi. Akaniambia come nikuonyeshe. So si unajua mimi najua deal imeiva.
imevana
Baba bariki wengine, umenibariki sa.
Ishakuwa.
sana.
Akanishika mkono.
Mm.
Akanitoa.
Something must kill a man.
Wacha nikwambie.
Ehe.
Jameni, jameni.
Mchele usichezee mchele bana.
Mhm, mhm.
Mimi nakwambia nilisikia tu venye niliamka hivi, nilisikia tu kichwa changu ni mawe. Nilikuwa naenda tu hivi.
So alikupeleka mwenyewe, mlienda tu hivyo.
So alikuwa anataka sasa alikuwa ananipeleka kichinjio ndio aninyaganyie huko.
Mm. Mm.
So mi unajua sasa mi sijazoea mchele.
Mm.
So like ni first time yangu. So venye niliamka nikasikia hii kichwa yangu hapana.
Mm. Mm.
So mi nikaangalia hivi, nilikuwa na maboys, nikaangalia hivi, nikasema sawa, acha ni tunarudi.
Mm.
By the time nafika hivi ati hapo kwa stairs ati nishuke.
Mm.
Ai, kijana ameshindwa kazi bana.
Ukaangukia hapo.
Miguu zimekosa kazi bana. Nikasikia tu nimeanguka manze.
Kia Mungu.
Mm.
Nilikuwa naamka the next day usiku.
So maboys walikuchukua.
Walinichukua kanipeleka home.
Walikuspot lakini.
Sasa unajua ukianguka unaanguka ile dramatic ile yenye kila mtu ako rada.
Attention rada. Mm.
So hiyo ndio ilifanya manze nisinyaganywe man.
Ndugu yetu alikuwa amepotea.
Kutoka hapo nikasema oh.
Mm. Na hii ilikuwa siku ya ngapi ukiwa Kenya?
Ilikuwa like first days. Unaona ile yenye niko Nairobi.
Mm.
So niko zile za juu naenda Nakuru na Mr. Rudi huku anytime soon.
Mm. Wacha nijibambe.
Acha maboys, alafu unajua sasa ni hiyo festive season, maboys wanaenda urudi wote mashambani nini. Sasa kupatana nao tena probably.
Itakuwa tricky. Mm.
Na sasa nilikuwa na mabeshte wangu wenye manze lazima tungepatana.
Mhm.
So si tumepatana nini nini jioni, akaniambia situtokee. Tukatokea. Why?
So demu kwa imuona tena.
Nilirudi hiyo klabu man, nilikuwa najua mpaka akanipea handles zake man. Mimi hadi sikumbuki aliniambia nani. Nimeishi kuzitafuta. Nilirudi hiyo klabu.
Yaani hata ukulana.
Moral of the story?
Hakulana, usikii bado alirudi kutafuta huyo demu. Ndio ujue tu yani.
Sikurudi nilikuwa nimerudi kumtafuta ni ingekuwa mbaya manze. Juu nilikuwa namkumbuka vizuri sana. So nilirudi nihakikishe ni huyu. Sasa mimi kutoka hapo nikiingia klabu, glasi nikiletewa kwanza naipiga wiping
Ulikuwa vizuri.
Alafu sasa naeka yangu.
Drink yako ukiwa nayo,
Ukiwa nayo.
Unabaki bana, unabaki tu na glasi yako tu hapo mpaka night.
usiache drink. Glasi yako tembea nayo, ukienda ikue iko hivyo.
Manze. Alafu mademu huko nikawa wananusia ganji.
Hata chukua glass mpya.
Wala.
Lazima ukuwe mjanja walai, juu huko.
Wanajua huyu ako na do.
Nikawa sijui wanajua aje, mi sijui juu hadi wana spoti, wana spoti, like wana spoti hadi ukiona wanajua ule mse mwenye ako na do na mwenye ana nao madem wana kuna unajua nilienda hiyo klabu wanakuja ule mwenye anajua hana mingi, hana do mingi, wanamzubaisha huko kwa kona juu huyo ndo anajua huyo anaweza leta zogo, wanamzubaisha huko, mnabaki sasa nyinyi wenye wanajua wa kugongwa.
Matycoons wa kugongwa. Hawa ndo wako na pesa hawa.
Lakini
Ile mtaa.
ile mtaa bana. But ni fun man.
A good time was had.
Bro, uliponea.
Ah, mimi.
Wewe ama wewe si mtu wa anasa.
Hapana. Si ati mimi.
Sumu yako ni tofauti. Swali tu.
Hapana. Yangu labda kwa nyumba.
Ala.
Sasa ndani ya nyumba hata waniacha huwa waniulie kwa nyumba.
Sasa wewe kutembea tembea huku unaenda sherehe.
Lakini ya nyumba imagine umechukua BNB alafu umezima hivyo alafu unaamka unapata iko empty.
Tembea.
Ni BNB man.
Haikuwa ni hakuna security huko.
Au unaita watu wenyu, usiite tu watu fala.
Si mimi nafikiri siku hizi inategemea umeenda BNB gani.
Hata umeenda na kina nani.
Unajua kuna BNB yenye watu wote wanajua hapa ni ma BNB. Sasa utaanzaje kutoka na screen? Maybe kuna maochi pale unajua. Utashangaa, unatokaje na screen surely na hapa ni BNB.
Ni kweli. Ati ataweka tu kwa
Huku
Sasa inategemea wewe unaenda wapi.
gari.
unajua di BNB mob nini yao ni hakuna sherehe. Hiyo ni as in
Residential. Shida za BNB mingi ziko residential by the way.
Ni residential, hakuna cha hiyo, hakuna kelele, mnafaa kuingia a certain amount of people.
Iko kwa wase wanaishi.
So
alafu hakuna like strictly hakuna sherehe. Like wakisikia sherehe wanawakatia stima.
Hata ile polite ile yenye tu music iko low.
Hiyo low hiyo niko sawa.
Hiyo iko sawa.
Sherehe ni sherehe bana, unapiga kelele.
Obvious.
Lakini sherehe Kenya hakuna ati sherehe ya kuwa low.
Ya mchezo.
Wakisha kunywa ni hivyo man.
But pia I think inategemea place.
Inategemea ni wapi.
Lakini cha muhimu mlijibamba man.
Tulijibamba. Mimi kwanza mimi siwezi regret.
Hey. Mi sidhani in my life nishaikuwa na a peaceful holiday kai.
Walai, hata mimi.
Wacha hata mimi pia ni manifest niende holiday.
Life ni ya demu ni noma.
Kumbe hii holiday is real.
Enda man. Uta regret.
Nafaa nianze hata mimi niseme nimeenda holiday.
Manze, uta regret.
Hata huko tu ni kutafuta hiyo pesa, unaitafuta tu, unaitafuta.
Si ati nimeenda home, nimeenda holiday.
Enda holiday bana.
By the way, si ati unaenda home. Walai unaona sahi hadi ukienda huko, manze kila kitu imechange. Venye how people walikuwa na kuview ukitoka na venye wanakuview sahi. As much as utajaribu ati ukue normal.
Sasa Kingeo ni mhesh sahi. Kingeo ni mhesh.
As much as
Mhesh amefika tajiri wetu bana.
Kura ni yake.
Kuona huyu.
unajua di unajua di unakumbuka zile vitu zenye tulikuwa tunasemaga ati kuna uncle meeting asipokuwa iwezi anza.
Ukitaka kuwa MCA utakuwa.
Sasa imekuwa wewe.
Sasa unajipata uko hapo wanasema aje, acha tuongoje nani. Walai.
Haiwezi anza kama huko.
Alafu unajua hadi as in familia yako kama wazazi wako wanajua like wanaona wanasema hebu wewe tupe your point of view.
Maze.
Sasa wewe ulikuwa unapeana maoni.
Imagine unajua mpaka unauliza mpaka
Na wanasema alafu nasikia na ni kweli? Na ni kweli.
bas na ina make
Na hapo ni ukweli.
Na amesema.
sense. Alafu unasikia anasema but tukichange hivi kidogo, mpaka unasema guy aki sikuwa naisema iko hivi si hivi hivi serious.
Iko hivi serious.
Unajua as in kila kitu like kila kitu imechange, kila kitu, kila kitu. But life huko ni top notch man.
So hiyo siku ya mwisho Hiyo siku ya mwisho, hiyo siku yenye unajua kesho man, kesho jo narudi mtaa.
Life inabamba. Ah, ni worst day. Hauna hata appetite.
Eh?
Yaani una venye tunarudi high school venye unasikia?
Eh?
The same feeling.
Machozi iko tu, yani unasikia tu.
Yaani njaa iliisha juzi. Hauna njaa.
Tumbo ilishaanza kukusumbua juzi.
Usikii kufanya kitu, usikii kuongea. Yaani unasikia tu vibaya. Sasa hiyo ndo tu ubaya tena. Yaani ukishatoka huku lazima urudi. Na kurudi ni stress. Ah.
Hata kama unakujia do lakini
Tena wanakuzindikisha watu wakikwambia, oh, sijui oh, utakumiss.
enda ujitume.
Sijui enda ujitume, sijui oh, utukol ukifika sijui wapi.
Sasa unaona mimi hizo mi niliambia tu wasee, tufanyieni tu hapa kwa nyumba.
Ah.
Najua mnanipenda na mnataka kunipeleka, but tufanyieni hapa. Huko nipelekwe tu na watu kiasi, as in tu wenye tu tuombe.
Tumalize hii story tu mtaa.
Hata kujipeleka ingekuwa possible.
Tupigie tu hapa.
Ongeza enda peke yako, ushakubali.
Juu walai mtu anasikia vibaya, alafu sasa hakuna kitu sasa mbaya kama ndio unajua ndio unaingia kucheki na alafu watu wanakuambia kitu takumiss, sijui wanaanza kukuha, ai bana
Ushakubali.
Sasa hapo
Hiyo flight inaboigi sana.
jamani.
Hakuna flight mbaya kama hiyo. Hiyo flight ilikuwa nasikia kama ni bo.
Kama mimi sikuwa nasikia hadi kurudi.
Yaani sasa hiyo hata unasema si hata hii ndege tu ifike hapo waseme engine yake ni mbaya irudi.
Irudi. Na tuambiwe tuongezee ka wiki.
Yaani unasema hiyo ndio sasa hiyo hata unafika hata unasema si tufike tu hapo tupate hiyo wamefunga waseme haturudi.
Gen Z wamefanya ile kitu.
Yaani unajua hizo vitu.
Walai kuna that tu.
Si ati unataka zi happen lakini una hiyo feeling tu ya mtaa.
But ni vile tunatamani tu bado kama mtaa.
Kwanza hiyo drive ya kwenda airport. Alafu naangalia hivi. Naangalia hivi.
Ni umeweka ngoma zote man. Umeweka ngoma.
Hiyo ndio ile journey yenye unakuwa umeenda kama tu umenyamaza, akili iko mbali.
Kwanza unajua ukiimagine, alafu sasa unaona tena kuna wajinga wengine ulikuwa unadhania utarudi, welcome back,
Akili haiko hata hapo. Unaanza ku
Watu wa huku sasa kina Aleko.
tunakuongoja.
mimi
Ati
holiday imeisha?
Ati ulidhania umeenda mwaka?
ati kwanza unajua ati holiday maisha ndio huyu ananiambia.
Holiday imeisha? Naamka nikiambia Ibrahim, but hiyo holiday ilisha, niliona kama imeisha haraka, I swear.
Ati holiday maisha. Ai cheche.
Iliisha sana.
Sasa unasema online narudi.
Sana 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 sana. Mimi hadi sikulala, mimi nilikuwa hadi nashinda.
Wow, is anyway.
Unaenda hivi kulala,
By the way, mimi nilishindwa kulala.
unaenda hivi kulala, unasikia tu umeamka na click moja kubwa.
Niliamka sijui saa 9 ama niliamka sijui saa ngapi hiyo siku ya kurudi. Niliamka mapema kama mtu mjinga. Usingizi imepotea. Shida sasa mtu anafanya nini?
Unashindwa kulala manzi. Alafu unashindwa sasa. Alafu sasa kwanza
Saa ingine tunasikia kama unaweza hepa.
Ni kama umelazimishwa na hujalazimishwa.
Ni kama na hujalazimishwa.
imagine.
Uko bad man.
Huko
But ilikuwa poa.
But at the end of the day ni at least mlijibamba man.
jo.
So watu watembee mtaa.
Wase watembee mtaa.
Alafu ni poa once in a while kwenda home. Unajua watu usahau, binadamu tunasahau mahali tumetoka.
By the way, bana, kama mi by the way, hiyo mtaa, hiyo kwenda hiyo mtaa imenichange sana.
Once in a while tembea mtaa ukumbuke. Ukumbuke mahali ulitoka. Ndio pia ukuwe humble. Ustay humble tu because watu wanasahaugi sana.
Kuna
Ukifika hapa umeshika tu dola, umenunua gari, umechukua sijui iPhone.
Walai.
Sasa unaona maisha ni hivyo.
ushaanza kuona watu wengine ni washenzi sana.
Unaona sasa watu wengine wanaona ati sasa tembea mtaa.
Hawafai.
Uone maboys wakukumbushe,
Enda ona pale ulitokea, pale ulianzia.
Wacha nikwambie, unajua di mzazi anakuambia aje?
uende mtaa uone.
Mzazi anakuambia aje? Mi nimekuambia ya kutosha. Sasa enda uambiwe. Enda uambiwe na marafiki wako. Hivyo ndo mamangu aliniambia. Enda uambiwe.
Unajua hata unajioneanga tu.
Hadi sikujione, hadi boys anakuja anakuambia manze wa.
Ni tough.
Mi boys wangu alinipea ingine bana.
We ni wewe, ni wewe. Manze ni
Boys wangu bana aliniambia Brayo, mali huko shukuru Mungu. Kwa sababu mi huku niko mbaya.
jo.
Alikuwa amepata sijui mtoi.
Alikuwa mara mtoi.
Ananiambia bro, usitaki hata kujua hiyo stress iko hapa. Nasema mimi sasa unajua huku ndio home. Huku ndio home, mimi sina mimi mamangu ako pale, kwa kina mamangu ni pale, shosho yangu ako pale, guka yangu ako hapa. Sasa si hatuna hizo, hatuna ati ile kitu yenye naweza sema ati oh. Unaona sisi tuko tu hivyo. Sisi yani hii ni mtaa yangu, nitaenda wapi?
Sasa mimi nimepewa kwa hapa ndo kwangu sasa.
Lazima tu nijitume. Yaani unasikia hadi venye anaongea.
Unamhurumia tu.
Unasema we, hebu nirudi nitafute pesa.
Alafu manze maboys huko manze wanajituma.
We, watu wanajituma sana.
Fuck.
Walai, tungekuwa na half the opportunities zenye ziko huku manzee,
Watu wanajituma. Mi naona Kenya ingekuwa huku. As in sasa Wakenya wangekuwa Australia. I think Australia ingekuwa mbali.
tungekuwa mbali sana walai.
Sijui because sijui.
Wasoko tu wanajituma.
Wase wanajituma fuck,
Venye watu wanajituma mjengo jameni.
na msee achoki, like
Ataamka tu kesho.
msee achoki
Na ataamka tu kesho kutwa. Na ataenda tu, ataenda tu, ataenda tu.
Yule jamaa anaamka, anaenda mboka na anaenda kumaliza siku na soo 7. Mtu wa mkono. Mtu wa mkono anaamka, anaenda job kubeba mawe, kupatia fundi.
maji
Fundi ako pale juu tu. Yeye kazi yake ni kale kamawe, ati mawe iko straight. Anapima hivi na kifiro. Inaitwa kifiro.
na ndio upate hadi ndio upate hiyo kuwa fundi hiyo,
Inataka experience.
Kukoroga hiyo hiyo kukoroga sijui nini.
Ni watu wa mkono.
So 7. So 7 at the end of the day.
Lakini wakupima mawe kwa straight anakula kama karibu thao na.
700. 8 to 5. 12. 12. Huyo ndo fundi. Watu wana hustle.
watu wanajituma man.
Very sad. Mi sijui but
Wasee,
ndo mtu anafa, ndo nasema mtu aende. Ndo uende uone, ujue,
hii mtaa tuko privileged vibaya sana.
So wewe unaweza sema hakuna, unajua kuna wasee wenye maybe wamekuja huku hivi na kuja wakaingia comfort zone, unajua.
ukumbuke. Mi honestly,
So watu kama wanafaa wapatiwe chance warudi home alafu warudi huku.
mimi unajua mimi
Wapewe hiyo chance waende wakumbuke, unajua.
mi siko against watu kunywa, siko against hizo vitu zote raha. Mi watu wanaweza fanya kenye wanataka, lakini bado kuna venye unaweza ipiga polite
Na heshima na adabu.
na adabu because
Si ati unakunywa sif.
exactly usikunywe, usifanye, usi overdo. Nisikupate huko kila siku. Mi sisemi hata nisikupate huko kila weekend. Mi sipangi mtu maisha, lakini mbona uko huko kila weekend? Mokoro wako mali yako anasema kijana wangu ako mahali anasukuma, anasema msichana wangu ako mahali anatafuta, lakini wewe kila Friday ama Saturday na uko mahali ingine umejisukuma poa, ni sawa the whole week, lakini tena hiyo pesa umepeleka wapi?
Ako shughuli mbaya. Inaanza kutoka Friday. Ama hata waambie mwili pole. Interact na wasee.
Interact na wasee,
Ongea na wasee. Expand mindset ama inaitwa nini?
fanya vitu zingine, expand mindset, fanya
Juu unajua the more unakaa na wasee pia kufikiria yako inakuanga different. Like utakuwa unaona vitu zingine in another perspective.
maze in another way.
Si tu vile wewe unaiona, unajua.
Juu honestly
But then the biggest niliambiwa the biggest enemy ni your mind.
ni kweli.
Like akili yako tu ndio inaweza kufanya uanguke ama urise. So manze, as much as manze usi waste manze, usi waste hii chance.
Unaweza rudi mtaa Aleko, ile barabara tu ile uliacha, ile iko na mashimo. Unajua hiyo barabara iko hapa, hakuna kitu imechange.
Vile uliacha tu iko hivyo.
Sikudanganyi.
Unaweza pata hata shimo zimeongezeka.
Ile kibanda uliacha hapo, ile kibanda ule madhe, aisee ako tu hapo.
Bado tu ako hapo. Bado tu ako hapo. Anasukuma tu.
Anasukuma tu. Anajituma hata yeye.
Manze, every day.
Anyway, majamaa, imekuwa true sana.
Mtu afai kusahau mahali ametoka.
It's happy, tuko happy kurudi.
It's been nice.
Unajua?
Ajo,
Siko wapi? Kwa mafans.
Kwa mafans mazee.
Stay tuned every week.
stay tuned.
Every week walikuwa nashangaa.
Na ubird.
At least tumerudi na tumerudi na nguvu.
Tumerudi, ilikuwa festive.
Tumerudi na nguvu na
Festivity.
Na ubaya. Sasa ni road to.
ubaya.
By the way, tumefika wapi sasa?
Hata sijui man, lakini najua tuko tu
Episode.
Road to, road to. Watu hii round bana.
15 to tuko
New
Na kama
tu.
year.
unataka kuwa guest, DM tuongee, tuzungumze. Lazima utuambie pia venye utasaidia hii brand yetu.
Ni happy new year by the way.
Happy, happy.
Mase sasa tuko 3K man. Tuko 3.41K.
Walai.
Happy new year by the way, si ndio?
Happy New Year. Alafu by the way pale mtaa tuko na support.
Happy New Year.
Walai.
Tufike hata 5K basi. Watu usaidie man. Tufike 5K.
Bana, finya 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 finya
Si tufike 5K.
Finya subscribe.
tufike ka 5K man, walai, msikue hivyo.
Finyeni. Nini jameni?
Na kuna ujue kama unadhania
Finya.
We finya.
watu watusikii, ujue watu wanatusikia na wanasikia word to word. Kwa hivyo
Wewe si ulisema hivi ile siku kwa ile podcast nilisikia.
Lakini mimi Kenya nimesema leo, nimesema ukweli tu.
Si ni ukweli, kwa nini uongo?
Mimi hata sitaki hata mtu aniambie ambie.
Watu wajibambe ni nini?
watu wanasikia word to word.
Watu wajibambe.
Kwa hivyo na ujue kitu itakaa hapo for Generations and generations to come.
Lakini honestly watu wanaona. Watu wanaona.
Lakini watu waende home.
But nilistuka
Kwa sababu ulikuwa unaulizwa
Watu watembee nyumbani.
bana.
maswali mingi na ulisema hivi nasema we ni sinema tu. Acha mambo mingi wewe.
Alafu by the way watu
Bana, ni kuwatumbuiza.
Nini? Niko tubize jameni.
wanasikia man. Wa?
Usikuja hapa ukiwa serious unaniambia oh. Vitu zingine by the way hata wewe unajua shinda hapa nikikwambia.
Si ndio?
Anakasirika sana nini?
Ni kutafuta unga.
Unakasirika nini na unajua? Tunatafuta hata sisi tunatafuta.
Natafuta bana za YouTube za
Hata mimi niko hapa, hata aitwa nani ule pastor ule pastor fulani.
Kanya, nani ni huyu mwenye nimesikia
Pastor Kush, Man Kush alisema
Mankush, no gwetha twindo.
no weather yani.
Ni kutafuta.
Ama pastor wote kwa hizo makanisa, hiyo sadaka ni yao anakulaga, alisema hivyo. Ni yao, si hiyo jasho ni yake.
Amejilipa.
Na amejilipa.
Sasa sisi
Hiyo ndio jasho yetu.
Sasa mimi nikisema kenye nasema, si nimesema.
much love.
Usichukulie na roho.
Anyway, imekuwa true sana majamaa.
Imekuwa true. Si mimi niruhusu hadi ni nini nikule
Imekuwa best.
Hata mimi waniruhusu hii joto ya hii mtaa man, what the fuck man.
hapo.
What?
But msisahau subscribe na muni DM ni guest.
We out.